Seti ya waamuzi kama inavyoonekana kienda kusimamia sheria 17 za mchezo huu. Sifu Amon ndiye ambaye atasimama katikati mwa uwanja, lakini Hamdan Said yeye atakuwa line 1, Michael Mkongwa line 2. Ni seti hiyo ya waamuzi. Manahodha timu zote mbili wapo kwa waamuzi, Shomari Kapombe sambamba na Harun Lewatwa. Ni kitu ambacho huwa wanakifanya mara zote Simba kwenda kulizunguka duara lile na kupiga makofi kwa mashabiki wao. Kipenga cha kuanzisha mchezo tayari kumekwisha sikika. Mtibwa Sugar ndio ambao wameanzisha mpira ambao unakwenda nje na kuwa nafasi kwa Simba, lakini umekwenda kuweka chini, ikimaanisha kwamba uliguswa mpira ule kwenye mikono. Aenda kurusha mlinzi wa kushoto Mligo, tafuta hapo aweze kurusha, tayari amesharusha ule mpira nyuma. Nango Wilson amua kuingiza cross ndani kwenye nafasi, inashindikana ile kwenye miguu ya Selemani Mwalimu. Ameingia, bado yupo Mwalimu Selemani, na kushambulia mpira unakwenda nje. Inapatikana kona ya kwanza katika mchezo dakika ya 3. Ni Mtibwa wenye faida nayo. Amua kwanza ule mpira kwa pembeni. Magata ajaribu kuweka mpira mwingi ndani huku Chukwuemeka unaguswa mpira na Simchimba, nakamata Hussein Abel. Yusuf Chippo, kocha wa zamani wa Coastal Union. Nyuma Mtibwa Sugar, Datius Peter. Jaribu kae mara ni Maema. Bado yupo na mpira ambao anakwenda kwa Elie Mpanzu Kibisawala. Eli amemwacha mtu, Elie Mpanzu akapaza chini kwenye nafasi kile kwa kwenda nje. Selemani Mwalimu tap in, lakini inatoka nje. Alichekecha Elie Mpanzu, mpira ambao uliwekwa kwenye njia lakini unakwenda nje. Kibu amerejesha nyuma mpira kwa Shomari Kamara, pasi yake kwa Shomari Kapombe. Kibu anampitisha tena Shomari Kapombe. Shomari kavi pass kwenye nafasi, Elie Mpanzu Kibisawala, Elie Mpanzu kwenda kuifanya kazi nzuri sana ya kukamilisha ule mpira kwenye net. Unakumbuka hicho ambacho amekifanya Elie Mpanzu, waliotazama AFCON, shabiki maarufu kwelikweli ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kitwa Lumumba. Mashabiki wa Simba dakika ya 20 walianzia kwa Shomari Kapombe, akapewa Kibu Dennis Prosper akapitisha kwenye njia tena, pasi ya viwango ile, wote wamekwenda mbele, mpira ukaenda kumfuata Elie Mpanzu Kibisawala, Catalyst kwenye eneo hatari, anakwenda kuandika bao la kuongoza kwa Simba. Yusuf Kagoma imefika pasi kwa Seleman Neo Maema anazungusha ule mpira ndani, oh, kwenda kusave ule mpira. What a save Constantine Deusdedit. Alitazama kisha kanyanyua ile, aliziona hatua chache ambazo kipa aliacha lango lake. Elie Mpanzu amedeshi mwenyewe, Eli ameitoa nje kwa Nabi Kamara, shindwa kushuti vyema mpira ambao George Chota ameingia kuongeza nguvu katika eneo la kiungo. Inazungushwa cross na Omari Manga. Kasim anajaribu mpira mbona kwenda kuja kwenye net. Bao kali kabisa. Wanasema hata miwa inaweza ikaua. Sukari ikizidi unapata pressure, unakufa. Magata Frederick anawapeleka kati wekundu wa Msimbazi. Tazama mpira wa Wilson Nangu aliokoa, lakini kasetiwa pale pale na Kasim Shaibu. Magata Frederick kwa mguu wa kushoto amepeleka kubaya, atupele kubaya huko kwa Hussein Abel. Mtibwa wanasawazisha. Alassane Kante ametulia jukwani akifuatilia mchezo, yupo kwenye adhabu. Azungusha ule mpira juu, agoka kichwa Wilson Nangu. Steven Mukwala fanikiwa kuficha mpira, anapewa tena Elie Mpanzu.
Anarejesha cross ndani, Constantine amekamata, lakini Kimbi ni ya kukamilisha mchezo. Ngoma imeisha pacha.